Mambo vipi Tanzania, mambo vipi mtazamaji wangu? Mimi naitwa Justin Shedi, unanipata hapa kwenye Siri za Bongo pamoja na Bongo Faster, ndio channel pekee ambazo huwa nakuhubiria uweze kuzisubscribe. Na inawezekana wewe hapo unapenda sana kutembelea maeneo ya ufukwe au beach kwa lugha ya Kiingereza. Sasa hivi ni vitu ambavyo ukiviona kwenye eneo za fukwe, tafadhali piga kelele ukiomba msaada au ondoka, kaa kando au kae mbali navyo, kwa sababu vinaweza vikahatarisha maisha yako au usalama wa maisha yako kwa kiujumla. Twende na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata vitu hivi hapa hatari katika maeneo ya fukwe. Kitu cha kwanza unachotakiwa ukiogope sana, watu wengi tumekuwa tukipenda sana kuweza kuokota konokono pindi ambapo tunakuwa tunawaona kwenye maeneo ya fukwe za bahari, kwa sababu wanakuwa na vitu fulani ambavyo tunatengenezea kujipamba au kutengeneza hereni, wengine wanatumia kama mapambo ya ndani, lakini habari ni kwamba kuna konokono ambao wao ni hatari sana kwa afya. Kuna konokono wanaoitwa Conus tropical, wanafahamika, wanapatikana sana kwenye maeneo ya tropical pamoja na katika bahari za Mediterranean. Hawa hapa ni hatari sana kwa afya yako endapo utawagusa, na mara nyingi huwa wanajifukia wakati wa mchana na usiku wanajitoa ili kuweza kutafuta chakula, lakini inapotokea umemkuta sehemu na bila kujua ukaweza kumshika, inakuwa ni hatari sana, kwa sababu huwa anatoa sumu kali ambayo huwa inafanya misuli ya upumuaji kuweza kupungua kasi yake au kuweza kubana au kuparalyze, na hivyo kusababisha upumuaji wako kwenda kwa tabu sana, kitu ambacho kitakufanya wewe uweze kupumua kwa shida na hatimaye unaweza kupoteza maisha yako endapo hautapata msaada wa haraka. Hivyo ni hatari sana kuweza kuwashika hawa hapa Conus tropical wanaopatikana katika maeneo ya Mediterranean pamoja na maeneo ya tropical. Hivyo kuwa makini sana unapokuwa kwenye maeneo ya fukwe, na utakapomuona usikimbie tu. Inawezekana ukaweza ukawaita watu wa usalama wa maeneo ya fukwe, lakini pia unaweza ukamuondoa kwa njia ya usalama ili asiweze kumdhuru mtu mwingine. Twende kwenye kitu cha pili ambacho ni hatari sana ambapo ukikiona katika maeneo ya fukwe unatakiwa uombe msaada wa haraka au ukae nacho mbali, usiweze kukishobokea kwa sababu kinaweza kukupoteza dakika sifuri. Kitu kingine kinachoitwa blue ringed octopus, kama unavyoona kwenye picha hapo, kitu hichi hapa kinapatikana katika fukwe za Australia na mara nyingi kina sentimita 5, kina sentimita 10 mpaka 15. Ni kidogo sana, lakini usipagawe na udogo wake kwa sababu kina sumu kali ambayo inafahamika kama neurotoxin pamoja na tetrodotoxin, ambazo sumu hizi hapa zikikuweza kukuingia katika mwili wako, endapo vitu hivi hapa vitakugusana na wewe au vitakung'ata, ni kuhusiana na kwamba utaanza kushindwa kupumua, na bahati mbaya au usipopata msaada wa haraka inawezekana ukapoteza maisha kutokana na kitu kidogo ambacho ulikidharau kwa sababu ya udogo wake au ulikiona ni kizuri kinakuvutia katika maeneo ya fukwe. Kwa hiyo kuwa makini sana na hawa wanaofahamika kama blue ringed octopus wanaopatikana katika pwani za Australia. Baada ya kuwafahamu blue ringed octopus, tunaenda kwenye aina nyingine ambayo inaweza kuhatarisha maisha yako au usalama wa maisha yako katika maeneo ya fukwe. Hawa ni wengine wanafahamika kama kaa. Wengi tumezoea kuwaona kaa, na mara nyingi tunapowaona katika maeneo ya fukwe huwa tunaweza tukapenda kuwachezea au tunaweza tukawachukua. Watu wengine wanakula kaa. Sina uhakika sana, japo nafahamu kwamba kaa kuna aina ya kaa wanaliwa. Sasa aina hii hapa ya kaa ni hatari sana kwa maisha yako. Kama unavyomuona hapo ni kaa fulani ambao wana rangi nyeusi, na nikukumbushe tu kwamba ni aina chache sana ya kaa ambao wanaliwa na binadamu. Kwa hiyo kaa aina nyingi wana sumu. Kwa hiyo kama unavyomuona kwenye picha hiyo hapo ni moja ya aina ya kaa ambao wana sumu kali sana na unaweza kukufanya ukapoteza maisha endapo hautapata msaada wa haraka. Na kaa hawa hapa kama unavyoweza kuwaona ni weusi sana kwa rangi yao, tofauti na wale wengi ambao watu wengi tumezoea kuwaona, na mara nyingi wana sumu ambayo inaitwa polytoxin. Sumu yao ya aina ya polytoxin inaweza kukufanya ukaparalyze mwili wako wote au ukapooza, kitendo kitachokufanya ukashindwa kutembea na hivyo huwezi hata kuomba msaada. Na mwisho wa siku usipopata msaada wa mtu yoyote atakayeweza kujitokeza na kukusaidia, basi maisha yako yatakuwa hatarini, na endapo hautapata msaada zaidi, basi tunaweza tukakuaga, unaweza ukaaga dunia, sio tukakuaga, unaweza ukaaga dunia kutokana na sumu hiyo hapo ambayo itakuwa imekuingia, kwa sababu inasababisha kuparalyze kwa mwili mzima pamoja na viungo mbalimbali vya upumuaji pamoja na moyo. Hivyo ni hatari sana endapo utamwona kaa huyu aina hii hapa na mwenye rangi nyeusi, tafadhali usimguse wala kuweza kucheza naye, kwa sababu ni hatari sana kwa afya yako. Inawezekana umepata elimu hii hapa kiuzuri zaidi. Basi twende kwenye aina nyingine ya vitu ambavyo vinaweza vinapatikana katika maeneo ya fukwe ambavyo ni hatari sana kwa afya yako. Twende kwa pamoja. Aina hii hapa ya samaki wanaitwa fugu. Wana vichwa vipana kama puto, lakini pia macho yao ni makubwa sana na yameingia ndani kama unavyoweza kuwaona hapo kwenye picha, na wana urefu wa mita 1 tu. Na aina hii hapa ya samaki ni wachache sana katika maeneo ambayo wengi tunaweza tukawafikia, kwa sababu wanapatikana katika ndani ndani huko. Kwa hiyo ni mara nyingi wanaweza kufikiwa na watu ambao wanajihusisha na uvuvi. Na kama unavyomuona hapo samaki huyu aina ya fugu Ana sumu ambayo inafahamika kama tetrodotoxin, ambayo sumu hii hapa ni hatari sana na inaweza kusababisha ukafariki au ukaaga dunia ndani ya masaa 6 tu endapo hautapata msaada. Na hata kama ukipata msaada, bahati mbaya ni kwamba hakuna dawa ambayo inazuia sumu ya fugu kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo ukiweza kupona basi mshukuru Mungu, inawezekana hiyo ni bahati yako tu, ameweza kukupa somo fulani ufahamu kwamba kifo kipo. Kwa hiyo samaki aina ya fugu wana sumu aina ya tetrodotoxin ambayo inaweza kusababisha ukafa ndani ya masaa 6. Samaki hawa hapa ni maarufu sana nchini Japani, na unaweza ukajiuliza kwamba inakuwaje samaki hawa wanakuwa ni maarufu katika nchi ya Japani na wanaliwa vipi? Kama unavyofahamu kwamba samaki hawa wana sumu ambayo inaweza kufanya mtu ukafariki ndani ya masaa 6, basi huko nchini Japani wanaliwa kama ilivyo kawaida ya Wajapani kula vitu mbalimbali. Kwa hiyo samaki hawa hapa wanaliwa na wanaweza kuchinjwa au wanaweza kuandaliwa na migahawa ambayo imepewa kibali na serikali. Migahawa michache sana ambayo imepewa kibali na serikali ndio inaweza ka process ulaji pamoja na uandaaji wa samaki huyu aina ya fugu ambaye ana sumu kali aina ya tetrodotoxin. Basi baada ya kutazama aina hiyo hapo ya samaki aina ya fugu, tuende kwenye kitu cha mwisho ambao hawa ni jellyfish, au kwa lugha ya kitaalamu wanafahamika kama cubozoa. Wengi tunafahamu kama jellyfish na wanaangaza, na ukiwatazama sana kama kwenye picha hapa utagundua kama wana kitu kama ubongo ndani yao kwenye sehemu ya kichwa, na kitu hichi hapa kinawafanya wao waweze kujifunza pamoja na kukumbuka mambo mbalimbali. Wana rangi ya kupendeza na wanaweza kubadilika rangi kutokana na aina ya jellyfish ambao utawaona. Kwa hiyo unaweza kuona kuna rangi tofauti za jellyfish, lakini bahati mbaya ni kwamba jellyfish hawa aina hii hapa ya cubozoa wana sumu kali ambayo inaweza kusababisha ukafa haraka sana. Na kwenye nchi kama Philippines, aina hii hapa ya jellyfish wamekuwa wakisababisha vifo vya watu zaidi ya 40 kila mwaka. Kwa hiyo unaweza ukapiga hesabu hapo, watu 40 kila mwaka wanauawa na kitu kidogo ambacho ni kizuri na kinavutia kama hichi. Kwa hiyo inawezekana ukiona katika maeneo ya fukwe na ukatamani ukishike au uweze kupiga nacho picha. Kwa hiyo utambue tu kwamba ni hatari sana kuwaona aina hii hapa ya jellyfish. Basi kama nilivyokuweza kueleza katika aina hizo hapo mbalimbali ya vitu ambavyo ni hatari sana ambavyo endapo utaviona katika maeneo ya fukwe, kuwa navyo makini, na endapo utaviona tafadhali naomba utoe taarifa kwa mamlaka husika na usikae navyo jirani, kwa sababu vinaweza vikahatarisha maisha yako. Mimi naitwa Justin Shedi na tumekuwa na wewe hapa kupitia Bongo Fasta pamoja na Siri za Bongo, ndo channel pekee ambazo zinasimamia mchongo huu hapo mzima wa kukupa elimu hapo ya kiusalama. Basi kama ambavyo sisi tumeweza kuungana na wewe na kuweza kukuthamini katika afya yako, basi na wewe thamini mchango wetu kwa kuweza kusubscribe katika Bongo Fasta pamoja na Siri za Bongo ili uweze kupata taarifa pamoja na vitu mbalimbali vya kuburudisha. Basi tukutane tena siku nyingine, lakini pia usisite kuweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Justin Shedi, JUSTINSHED katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter.